Now, sponsored ads tunajua inakuwa na matokeo ya haraka sana, mwitikio mkubwa sana kwa sababu ina reach watu wengi sana. Lakini watu wengi tunafanya sponsored kupitia njia moja, posti posti afu unaipromote. Lakini leo kuna haya ambayo huyajui kuhusu sponsored ads. Kuna vitu vinaangaliwa vigezo ili content ifanye vizuri, ili sponsored yako ilete matokeo. Kuna vigezo vinaangaliwa, na vigezo vyenyewe nataka kuambia kimoja baada ya kingine. Kigezo number 1 ili sponsored yako ifanye vizuri ni sponsored posti ambayo imeweza yenyewe kama yenyewe, yani umeiposti posti, inatakiwa yenyewe iweze kugenerate, yani ipate mwitikio, mwamko wa asilimia 20 ndani ya lisali moja ulipoposti. Let's say umeposti posti sasa hivi, ndani ya lisali moja ukapata comment za kutosha, ukapata like za kutosha, ukapata share za kutosha. Ile posti wanairate kusema hii ni content ambayo ikipewa muda itafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii content ukiipromote itafanya vyema zaidi. Lakini pia content ya pili ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi ni ile content ambayo ni fupi. Kwa hiyo wakati unafanya sponsored ads, zingatia micro content, zile content ambazo ni fupi fupi, isiwe refu. Mimi unajua naweza, no, no, no. Tengeneza content ambayo inapiga ujumbe ndani ya sekunde 30, sekunde 40, sekunde 50 umemaliza tangazo lako. Zamani tulikuwa tunasemaga at least tangazo lile lina sekunde 60 ambayo tunasema ni dakika moja. Lakini siku hizi jitahidi upunguze sekunde 45, sekunde 30, huo umeshaleta maana. Ni tangazo ambalo litafanya vizuri zaidi. Lakini function nyingine au quality nyingine ya kufanya content iitikiwe vizuri katika sponsored ads zako ni content ambayo ina uhalisia. Promote content ambayo ni realistic. Watu wanapenda kuangalia tangazo lako wafananishe na yale yanayokuta katika maisha. Iwe ni masuala ya fashion, masuala ya kilimo, masuala ya afya, chochote, lakini mtu aangalie tangazo lako aone realistic, ukweli, uhalisia wa hiyo content yako. Lakini kingine, kwenye tangazo lako ambalo unalipromote, jitahidi caption iwepo. Caption inabeba umuhimu sana katika content. Watu wanaofanya web designing, watu wanaofanya content na kadhalika, wanajua kitu kinaitwa alternative text. Alternative text ni maandishi yanayotokea mahali ambapo picha au video imeshindwa kuonekana. Kwa hiyo picha ikishindwa kuplay au video ikishindwa kuplay, kuna maandishi yanaonekana yanawakilisha kwamba hichi ni kitu gani. Kwa hiyo caption kwenye mitandao ya kijamii tunaitumia ili kuongeza mwitikio na mwamko katika content yako. Usipromote kitu ambacho hakina caption. At least maneno machache, at least iwepo caption. Kitu cha nne, hiyo content ambayo unaipromote hakikisha umeipa muda. Yaani usiposti posti leo leo ukaipromote leo leo. Hapana, iposti leo, iache walau masaa 48. Ukiacha masaa 48 ni rahisi Instagram kuichukua na kuiingiza katika mchakato wao, katika ile kitu kinaitwa ni inaitwa algorithm. Wanachakata content ipi ina mwitikio, ipi inafanya vizuri. Wakiona hii ndio ina mwitikio kuliko content zako zingine zote, wanakwambia hii unaweza ukaipromote na ikafikia watu wengi. So ipe muda content yako. Ukipost leo basi usipromote leo leo, ipe at least muda kidogo. Jambo lingine, hakikisha kuna ubora, quality. Quality ni kila kitu, ubora katika content zako, iwe ni picha iwe ni video, hakikisha ina ubora, sawa? Kwa sababu watu wanaangalia quality ya content yako. Video ikiwa imeblur, picha ikiwa imeblur, watu wanakuwa wanashindwa kurespond nayo. Kitu kingine na cha mwisho kabla sijamaliza, zingatia format ambayo inaweza kucheza katika device zote. Kuna watu wanatumia simu zenye quality kubwa, kwa hiyo wanaona content za aina yote. Kuna mtu anatumia simu kenye quality ndogo, kwa hiyo ataweza kushindwa kuona content yako. Na ndio maana Instagram sasa hivi wana tabia ya kucompress content yako. Unaweza ukaipost katika quality, wao ukaicompress katika udogo ili iweze kuappear kote. Kwa hiyo haya ni mazingatio ili content yako iweze kufanya vizuri once ukifanyia promotion. Kingine cha kuzingatia kwenye promotion, zingatia duration. Duration ni muda ambao utaweka tangazo lako lirani. Usiweke siku moja wala usiweke siku mbili. Anzia siku 3 na usivuke zaidi ya siku 7. Take it from me. Watu wanapenda kuona kitu kwa muda mfupi.
Ukiwekea muda mrefu usifikiri itareach watu wengi, inaweza ikawa ina double kuona kwa watu wale wale wakaliona mara mbili tatu. Sasa ile sio nzuri, kwa sababu kuna wengine ni washindani, wengine ni haters, wengine ni wamechoka tu kuona matangazo, watahide tangazo lako au wataliripoti, litapunguza interaction, kwa sababu Instagram na algorithm lote duniani zina detect kitu kinaitwa suspicious movement. Kwa hiyo mtu akinotice, akisema kitu chako ni kibaya, inazua red flag, wataihide. That is not good for you. Okay? Another thing, ili content yako pia ifanye vizuri, jitahidi katika budget wise. Budget wise usiwe below $5 basi au $10 basi au $15. Okay? Usiweke budget ndogo sana, pia tangazo linashindwa kupata mwamko. Unaweza kuweka budget ndogo ukashangaa katikati limefanya vizuri zaidi. Then how do you add up some more? You can't. So at least budget pia iwe strong kidogo. Hizi ni ways kufanya kuhakikisha tangazo lako linafanya vizuri. Najua video hii watu wana expect niwafundishe namna ya kufanya tangazo kwenye Insta story. Nitakuja next video. Wacha kufanya nini? Weka notification on. Gonga alama ya kengele ili ninapoposti tu utapata notification. Next video nitakupostia namna ya kufanya tangazo kupitia Insta story. Ulishawahi kujaribu? Kama umewahi kujaribu niambie kwenye comment. How was it?